Nimeelekezwa hapa na kiongozi niendelee kuhamasisha wale watu ambao wako pembeni, hebu twendeni mbele huku, kwa sababu mwenyekiti wakati anahutubia anataka awe anatazamana na nyinyi, sio anageuka geuka pembeni. Ndugu zangu wa Mwanza, people, people, damn, 7 years later, miaka 7 baadaye tuko hapa kwenye mkutano wa hadhara tena. Mungu ni mwema sana. Na kwa hili, kwa kweli, kwa hili sisi sio wahutubiaji. Leo mhutubiaji ni mmoja tu, mwenyekiti ndo anakuja hapa, lakini kwa heshima niliyopewa kwa niaba ya Mbeya na Nyanda za Juu Kusini, na mimi niseme tu kwamba tunayo furaha kuwa hapa na tunampongeza Rais kwa kuwa na ujasiri wa kukubali kuondoa zuio haramu la mikutano ya hadhara ambayo imedumu kwa miaka 7. Wanasema nendeni na hoja. Chadema wana hoja gani? Hoja tunazo. Hali ni tete, hali ni ngumu, wananchi wamechoka sana, hakuna anaowasemea ipasavyo. Kupitia mikutano hii ya hadhara kutoka leo Mwanza tunaenda kutawanyika nchi nzima kuwasemea wananchi kuhusu tozo, kuhusu umeme na maji shida, kuhusu diesel na petroli bei juu, na kuhusu mfumuko wa bei na chakula kuwa gharama sana. Mbeya mimi ninakotoka, miezi 6 mwaka uliopita debe la mchele lilikuwa shilingi 28,000. Leo naongea na nyinyi hapa Mwanza mbele yenu, debe la mchele lililokuwa 28,000 leo tunanunua 64,000. Alafu wanasema hatuna hoja hawa. Watulie, wakae kwa katulia, mikutano ndio hii. Peoples! Peoples! Mwenyekiti, asante sana kwa nafasi ya kusalimia.
I nobody's back. I've been here. I've been around.
Mombasa, Bujumbura, Kigali, Kinshasa, Daladala au matatu nipe kitu. Toka Bongo mpaka UK na kisha narudi tena Nairobi na Kampala na wakilisha kwa sana. Maneno bado ni yes na kama kuna no. Sasa Mention International, Sugu ni chama kubwa kama Arsenal. Bado niko dimbani na mic iko mkononi, labda huko niliko nifuateni, maana naona inaonekana nitachelewa kushuka chini. Inashangaza kuona muda unavyokwenda na kucheza mchezo wa hip hop ndio kitu ninachokipenda. Cheki ma player haters ninavyowapiga. Ni VIP kila kiwanja nachokwenda, kwani hatari kitu gani? Kila wakati niko hewani BBC Extra One na machizi wangu wote, sasa zidisheni hasira, wakati wa kumaliza ule utumwa wa kibiashara. Sasa ni muda mrefu wanatufanya mafala, tunaingiza mamilioni wanaunga madem vitara. Hamwezi kunitisha katika kuthibitisha na wawashana. Tafadhali sauni kuhusu Sugu, maana bado atazidi tukuleta mavurugo, muziki mpaka makamo kama mzee magurumo na kwenye unga misimo, labda zamani kidogo nilikwemo, na ndio maana mpaka leo bado inanipa misimamo. Moto chini, Sugu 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 moto chini. Hey! Ni moto chini. Mwanza!
Na social misfit na bado nawakilisha
Asante sana, asante sana. Mbowe moto chini. Mbowe moto chini. Mbowe moto chini. Mbowe moto chini. Habari ndio hiyo, asante sana Mwanza. They work, baby.
Mwanza people! Chadema imesheheni, si ndio? Nakushukuru sana ndugu Sugu kwa kuwakumbusha burudani wana Mwanza. Niombe sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, na niwaombe sana.
Asante wanakanda ya Ziwa, wengi watani zangu. Mimi naitwa Susan Limbweni Kiwanga, Niliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Mlimba, ni mjumbe wa kamati kuu, natokea mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilombero, na mko wengi sana kule kwetu. Muendelee kukaribia kwa sababu nyinyi mmetufundisha vile vile ujasiri wa kulima na kufuga. Dakika 3 ni nyingi sana kwangu. Mimi nasema hivi, tulikuwa tumefungwa, sasa tumetoka kifungoni. Kama mnavyoona, jeshi la polisi linalinda, kamera mbalimbali zinamulika. Tumetoka katika kifungo cha miaka 7, miaka 2 mpaka kufikia uchaguzi wa serikali za mitaa. Tutashughulika mpaka kieleweke. Nasema tumefungwa miaka 7, tumeshindwa kuzungumza kero za wanawake. Leo mwanamke anaenda hospitali kujifungua, anatakiwa abebe mpaka uzi wa kumshonea anapopata operation. Hiyo haiwezekani. Mwanza mpo? Kanda ya Ziwa mpo? Tumelianzisha, tunaenda kuliendeleza. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Asante DJ. Mwanza, weka mkono namna hii. Mara ya mwisho tulifundishana wepa, mnakumbuka eh? Nikisema kulia, kushoto, nyosha mikono, kamera zigeuke huko, nyosha mikono yako. Kulia, kushoto, twende kulia, kushoto, kulia. Atakapokuja mwenyekiti mnampa wepa hiyo, sawa sawa? Tumekubaliana? Mimi ni mwenyekiti wa kanda ya Nyasa yenye mikoa mitano: Iringa, Njombe, Mbeya, Rukwa na Songwe. Tuna majimbo 31. Baada ya mikutano hii kufunguliwa, kazi ni moja, kama alivyosema Susan, kuhakikisha tunaziba lile pengo ambalo tulikuwa tumezibwa. Dakika tatu hizi na jambo mawili tu ya msingi. La kwanza, Mwalimu Nyerere alitupa falsafa kwamba ili tuendelee tunahitaji vitu vinne, lakini kama Watanzania hatuna budi kujiuliza, mojawapo ya vitu hivyo alisema ni ardhi. Sasa ardhi tunayo, lakini Japani wana ardhi kiasi gani? Qatar wana ardhi kiasi gani? Israeli wana ardhi kiasi gani? Kuwa na ardhi ni jambo lingine, lakini kufaidika na hiyo ardhi ni jambo lingine. Ukiwa mimi nasema hatuhitaji ardhi kwa sababu hakuna nchi ambayo haiko kwenye ardhi. Tunahitaji brain, tunahitaji akili ambayo uongozi wa nchi hii umekosa. Ndio maana ardhi tulionayo haiwezi kutatua matatizo ya Mtanzania. Tunahitaji akili kuchimbua maji yalete faida kwa Mtanzania. Bob Marley alisema ni mjinga anayekaa katikati ya maji lakini ana kiu. Mna ziwa liko hapa lakini mna kiu. Nchi hii imekosa brain, imekosa uongozi, na Chadema inatoa solution hilo. Bunge limeshindwa kuwasemea wananchi, maisha ni magumu, bei za vyakula ni kubwa, kwa sababu bunge haliwezi kuwasemea wananchi. Wana Mwanza, muendelee kutuunga mkono, kujisajili ili tuweze kuwatoa CCM madarakani. Asanteni sana.